Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki kwa tiketi ya CCM, ndugu Abdullah Kambote Abdullah ameahidi kuzitatua changamoto zote zilizomo katika jimbo hilo, ikiwemo ukosefu wa ajira kwa vijana, hali ambayo italeta maendeleo katika nchi na taifa kwa ujumla. Ahadi hizo amezitoa katika viwanja vya SOS Mombasa, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za uchaguzi katika jimbo hilo. Amesema kuwa pindi atakapopata ridhaa ya kuchaguliwa atahakikisha anasimamia changamoto zote zilizopo ikiwemo ukosefu wa ajira kwa vijana, elimu pamoja na usalama katika jimbo hilo na taifa kwa ujumla.
Mimi niwaahidi nitakwenda kuyasemea, kupambana, kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Bado tuna changamoto nyingi katika jimbo letu hili, ikiwemo changamoto ya elimu. Kwanza kabisa tuwashukuru viongozi wetu kwa kutujengea skuli mpya za kisasa, lakini changamoto kubwa kwenye matokeo ya vijana wetu, matokeo hayaridhishi. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, tumejipanga kikamilifu kwenda kuhakikisha na kusimamia tunaondoa zero kwenye jimbo letu hili. Lakini pia tunajua vijana wetu wengi wao wanasafa na kuhangaika juu ya swala zima la ajira. Ajira oye! Vijana mpo? Tutahakikisha tunakwenda kuwawezesha vijana ili waweze kupata elimu ya kuweza kujiajiri wao wenyewe. Lakini kwa kila kijana mwenye sifa ambaye atakayekuwa ameomba kazi serikalini, tutahakikisha tunampambania ili aweze kupata nafasi hiyo. Tumebahatika kupata soko ambalo liko Mazizini. Kwa sasa hivi tunajua tuna changamoto ya soko hilo, lakini sisi kama wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki hatuwezi kukubali kupoteza soko lile. Tutakwenda kusimamia na tutahakikisha soko linarudi kwa wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Lakini pia tutawawezesha vijana wote pamoja na wazee wetu ambao wanategemea kipato chao kupitia bahari, kama ilivyo sera ya rais wetu ya uchumi wa bluu, basi tutakwenda kuisimamia dhana hiyo, kuwawezesha ili waweze kupata vifaa vya kisasa katika kuhakikisha wanavua salama na kupata samaki kwa wingi. Lakini kina mama na wale wote wanajishughulisha na kilimo cha mwani, tutahakikisha tunawapatia vifaa ili waweze kujiwezesha katika kilimo hivyo. Tunajua tuna changamoto, kuna baadhi ya vijana mitaani wanakuja na tabia za ukabaji, lakini tumejipanga kupambana nao. Mheshimiwa Rais ametujengea barabara za ndani, barabara ambazo tunaamini tunaendelea na mchakato huu katika awamu ya pili, awamu ambayo tutapigania zile barabara zote ambazo bado ni changamoto, tutakwenda kulisemea na kuhakikisha barabara hizo zinajengwa katika kiwango cha lami na zege. Lakini pia barabara hizo tutahakikisha tunakwenda kuziombea miundombinu ya taa ili kuweza kuboresha usalama katika jimbo letu hili la Kiembe Samaki.
Naye mgombea ubunge katika jimbo hilo ndugu Ali Halili Mirza amesema kuwa wagombea wote wa CCM katika jimbo hilo wamejipanga kutoa mashirikiano na wananchi pamoja na kutatua kero zinazowakabili sambamba na kusimamia vipaumbele walivyoviahidi.
Jipanga kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia sisi wenyewe mbunge, mwakilishi na madiwani tutajitoa pia kusimamia wananchi katika ngazi ya chini ili kukaa nao pamoja, kujua kero zao na kuweza kutazama namna gani tunaweza tukazitatua kero zao. Tunajua zipo kero nyingi za kina mama, za ajira na kadhalika.
Lakini haya ndio madhumuni makuu ambayo sisi wagombea tumejipanga kuwatekeleza. Mwanzo ambacho tutakisimamia ni kuzama swala zima kwanza la ajira. Serikali imeahidi ajira 350,000, lakini pia katika ajira tutaangalia kipaumbele cha kuwapatia vikopo nafuu, kuwapatia mitaji ya vikopo nafuu zaidi ya kina mama ambao ni wajasiriamali. Hayo yatasaidia kwanza kuongeza ajira, kujiajiri, lakini na uwezo wa kufanya biashara.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye ni mgeni rasmi katika mkutano huo, ndugu Amini Salmini Amur, amesema kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametekeleza ilani ya CCM kwa kufanya yale yote aliyoyaahidi katika awamu iliyopita.
Dr. Hussein wakati anaingia madarakani alijenga hospitali za wilaya 10 kwa maana ya Unguja na Pemba. Unapoongeza idadi ya mahospitali, nini maana yake? Maana yake unaongeza wafanyakazi wapya. Hapo vipi? Zimejengwa mahakama za wilaya. Katika mahakama hizo mpya hawendi kufanya kazi majini, wanakwenda kufanya kazi watu, nayo ni idadi ya wafanyakazi imeongezeka. Hapo vipi? Lakini ukija upande wa masoko, tumeongeza masoko matatu makubwa, mawili mapya, moja limeongezwa ukubwa. Kule ndani kuna watu wameingia kwa ambao wanajiajiri, nazo hizo ni ajira. Hapo vipi? Lakini kabla vitu vyote havijajengwa, kulikuwa na wafanyakazi wanafanya kazi kwa muda, nazo hizo ni ajira. Kuna vitu havitaki elimu hata ya darasani kuvijua, ni elimu tu ya mtaani unaweza kuelewa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.